Na safari inaanzia hapa airport kuelekea Mbeya.
Yeah.
Tuambie kwanza maandalizi yapoje kwenda kuwakabili Ihefu ambao pengine wamekuwa ni wagumu pale nyumbani kwao.
Maandalizi yameendelea vizuri, ingawa ratiba imekuwa very tight kwa sababu tumecheza mechi Jumamosi, jana tulikuwa na session kidogo ya mapumziko na leo tumefanya mazoezi asubuhi kabla ya safari. Tutafanya mazoezi tena kesho kabla ya mchezo wenyewe siku ya Jumatano. Kwa hiyo kwa ujumla tuko tayari kwa ajili ya mchezo husika, na kama ambavyo unasema Ihefu imekuwa timu ambayo ni nzuri kwenye ligi. Last season waliperform vizuri sana. Hatukuweza kupata matokeo kwenye uwanja wao wa nyumbani pale Mbarali, lakini this time around mchezo mwingine tofauti, timu ni nyingine kwa maana ya sio ile ambayo ilikuwa msimu uliopita, technical bench tofauti. So tunaamini tuna kikosi ambacho ni bora na imara ambacho kinaweza kika leta furaha kwa wananchi kama ambavyo imekuwa kawaida yetu kwa msimu mzima so far. So tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tunaamini safari yetu ya kuelekea Mbarali itakuwa njema na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutapata point tatu.
Mechi ilikuwa ni ngumu pale Azam Complex Chamazi, na umesema kweli ratiba iko tight kidogo. Vipi hali za wachezaji kuelekea mchezo huu ikichagizwa na kutoka katika mechi ngumu dhidi ya Al Merrikh?
Tuna kikosi cha wachezaji takriban 28 ambao tumewasajili msimu huu na wote wana ubora wa kuweza kucheza mchezo wote ambao tunacheza kwenye mashindano ambayo tunashiriki. Kwa hiyo yes, ratiba iko tight, lakini sisi tuna kikosi kipana ambacho kina ubora ambao kinaweza kikacheza mchezo wote. So tuko tayari na tunaamini kwa wachezaji wetu ambao tuko nao kwenye kikosi, kwa yeyote ambaye atapewa nafasi anaweza kufanya vizuri na tukapata matokeo.
Meneja, tuambie mikakati yenu ya kwenye michezo ya away. Huu ndo mchezo wa kwanza mnaenda kuanza ikiwa ni wa nne, mkiwa mmeshacheza mechi tatu nyumbani.
Mkakati wa kucheza michezo ya ligi kuu kwa msimu huu, hakuna mchezo wa away, hakuna mchezo wa home. Michezo yote ambayo tunaicheza ya ligi kuu msimu huu ni michezo ambayo tumedhamiria kuweza kupata point tatu. Kwa hiyo tunavyoenda Mbeya dhidi ya Ihefu ni point tatu. Kwa hiyo mkakati ni kupata point tatu. Tutazipataje? Ni kutokana na jinsi ambavyo mwalimu ameweza kuandaa timu yake na jinsi ambavyo tunaenda kuwa na game plan kutokana na jinsi ambavyo tunawafahamu wapinzani wetu. So tuko tayari na tunaamini tuna uwezo wa kuweza kuhakikisha tunakuja na alama tatu.
Meneja, unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani na ukizingatia mmetoka kucheza kwenye mchezo mgumu dhidi ya El Merreikh?
Utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Ihefu wamekuwa ni timu nzuri na wanaweza kufanya vizuri sana msimu uliopita, na this time yes hawajaanza vizuri, lakini hiyo haiondoi uhalisia kwamba wana timu nzuri. So si tuko tayari na tunaamini utakuwa mchezo mzuri ambao tutaenda kuweza kupata matokeo.
Meneja, tukiachana na ile matokeo ule uliotamatika, hii ni mechi yenu ya kwanza kwenda kucheza ugenini, pengine hii inatoa ari na chachu kiasi gani kwa wachezaji?
Sisi kama ambavyo nimesema hapo awali ni kwamba michezo yote ambayo tunacheza ya ligi msimu huu tunazitaka point tatu. Either itakuwa nyumbani au itakuwa ni ugenini. Kwa hiyo tuko tayari kwa mapambano sehemu yoyote ile, na kwa kikosi chetu jinsi ambavyo kimeandaliwa sio cha kucheza michezo ya nyumbani, kucheza michezo yote ambayo iko kwenye ligi whether ni nyumbani hata away. Kwa hiyo tuko tayari na tuna uhakika tunaweza kupata matokeo.
Neno kwa mashabiki ambao mnawakuta kule Mbeya sasa.
Tunashukuru kwa support ambayo wamekuwa wakitupa. Tunaamini kabisa nguvu yao ambayo wamekuwa wakituonyesha imetuwezesha sisi kuweza kupata mafanikio haya ambayo tumepata so far kwenye msimu huu. Kwa hiyo tunawakaribisha waweze kufika kwa wingi pale Mbarali, waendelee kutupa support na sisi tunaamini kabisa tutawatoa na furaha.
Kila la heri meneja.
Shukrani.
Kwanza unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani kabla tujazungumza na mashabiki wa Yanga?
Tunaamini utakuwa mchezo ni mgumu wa ushindani, lakini sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya kupambana na kupata pointi tatu.
Kidogo ni mchezo mgumu kwa namna gani?
Tumechelewa. Utakuwa mchezo mgumu kwa sababu nao wamejiandaa na wanahitaji pointi wakiwa nyumbani, lakini sisi pia ni ugenini, lakini tunataka matokeo.
Ihefu walishawahi kuwafunga katika uwanja wa nyumbani kwao wakati mvua unbeaten. Tuambie namna ambavyo mmejiandaa nyinyi kama wachezaji, lakini mashabiki mnawaahidi nini kwa sababu wana kumbukumbu hizi?
Kikubwa tunachoamini sisi kama wachezaji ni mchezo ambao utakuwa mgumu, na tunawaahidi tu mashabiki zetu kwamba tutaenda kupambana kwa 100% kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kupata pointi tatu muhimu.
Hali yenu kama wachezaji baada ya mechi ile ya El Merreikh?
Hali iko poa, kila mchezaji yuko fresh.
Pengine morali imepanda mara baada ya kufuzu hatua ya makundi.
Ya, morali imepanda kwa sababu pia ukiangalia hata hivyo tunahitaji pointi tatu hizo.
Neno kwa mashabiki kule Mbeya bana.
Kikubwa tunahitaji support yao, jitokeze kwa wingi kutupa support.
Huyo ni Dickson Job, kapteni wa timu ya Young Africans, naye tayari yupo hapa na akiwataka mashabiki wajitokeze wa kutosha, kwani burudani itakuwa ni kubwa mechi dhidi ya Ihefu tarehe 4 Oktoba mwezi huu Mechi ya ligi kuu ya NBC. Kumbukwe mechi ya mwisho pale Highland Estate Young Africans alipoteza, pengine anakwenda kuingia na tension kubwa ili kuhakikisha anavunja uteja ambao aliuanzisha Ihefu katika.